Umening'ata, umenacha maumivu.
Kiukweli ardhi hii kwa sasa imeharibika kweli, ila hapo mwanzo ilikuwa ni ardhi nzuri tu. Kulikuwa kuna minazi, mikorosho, kiufupi kulikuwa kuna mazao mengi sana. Japokuwa serikali inapata mapato makubwa sana kupitia machimbo haya, lakini madhara ni makubwa sana.
Lakini kwa uchimbaji huu wa mchanga, hii hali inaweza ikarudi kama zamani.
Hapo ndo tatizo. Kwa tetesi nilizozisikia, ardhi hii haiwezi karudi ikawa kama ya zamani.
Unajisikiaje leo kuwa na mimi hapa?
Najisikia vizuri tu mume wangu.
Sasa mpenzi wangu, leo kuna jambo nataka nikwambie. Na imani si utalipokea vizuri, ila inabidi ulipokee tu.
Unanitisha mume wangu.
Hapana, ni kawaida tu. Nadhani mpenzi wangu nishakwambia kwamba nina rafiki kule mjini. Ananiita mimi mjini niende kule. Kwa hiyo kuna kazi kule ambayo yeye amenitafutia. Kwa hiyo nimeona ni bora niende nikafanye kazi ili mradi maisha yetu yawe mazuri.
Mume wangu, umwamini mtu eti akakupe kazi mjini? Mimi mume wangu hilo sitaki. Hapana.
Sikiza nikwambie mke wangu.
Sitaki.
Sisi hatufanani binadamu. Sio kwamba wote binadamu wenye roho za hizi, hapana, wengine roho zao mzuri. Mimi na imani kabisa, kwanza ni mstaarabu. Ana sauti mzuri kabisa, yani ukimuona anavyoongea, huwezi dhania kabisa kwamba ni mtu mbaya. Yaani hana kabisa kwa kitu anachokisema. Mimi nimemwamini na maisha yangu mimi ndo ananifanya mimi niende kule. Kweli tena mke wangu, naomba tu kubali kitu kama hivyo. Na nikifanikiwa na imani kabisa mimi wewe kule utafika na mtoto wetu utakuja naye.
Labda nikuulize swali. Huyo rafiki yako huko mjini, je, unamwamini vipi? Unajua mjini na mambo mengi. Usije ndugu yangu akakudanganya danganya ukaingia katika mikenge. Kule kuna wachuna ngozi, kuna wauaji, majambazi wa kila aina wapo kule. Ndugu yangu, bado nakupenda sana. Wewe ni rafiki yangu.
Kuhusu hilo rafiki yangu, naweza nikasema ondoa shaka kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja na mimi. Mimi naenda kule kwa ajili ya kutafuta. Na kama nimeandaliwa mabaya, basi Mwenyezi Mungu ataniepusha tu. Hiyo ndio imani yangu. Na ukiangalia hapa tayari kama unavyoona shemeji yako tayari ni mjamzito. Sasa akijifungua hapa nadhani kuna nini kinachoendelea kama sio kuangaliana tu. Mimi nimeamua ndugu yangu, kwa sababu nataka nibadilishe maisha. Niende kule niishi maisha mazuri, nitamchukua nitakaa nayo. Hilo unasema wewe, hiyo ni akili ya kipotofu tu. Sio kila anaishi kule ana imani hiyo.
Sawa Janjala, mimi nimekuelewa. Kikubwa kuwa mwangalifu, kuwa makini huko unakoenda. Alafu kumbuka kwamba nyuma umeacha nini. Kumbuka hapa kijijini umemwacha katika mazingira gani shemeji. Usijisahau. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa na hilo ndio jambo zuri sana, na ndio maana nimekuja kwako ili nipate ushauri kama huo. Asante sana rafiki yangu.
Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata, umenacha maumivu, mpaka sasa najiuliza
Karibu sana ndugu yangu.
kosea nini Tanu?
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Mimi ndo naishi hapa. Kwa karibu.
Asante sana.
Twende. Wala usiogope ndugu yangu. Karibu nyumbani, ingie ndani upumzike.
Nashukuru sana.
Wala haina shida.
Sumu kali imetanda ndani ya moyo wangu, Tanu umening'ata, umenacha maumivu, mpaka sasa najiuliza.
Bwana ndugu yangu, hichi ndio chumba ambacho natarajia uanze maisha yako hapa. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kulikuwa na mpangaji lakini tulipishana kwa masuala ya kodi. Kwa hapa naona tunaona kasao mpaka itake. Unajua?
Hiyo siifahamu.
Kweli mambo kijijini hayapo. Hii huwa wanapashia maji kupitia umeme. Kuna umeme kweli kwa kijijini huko?
Umeme upo.
Upo. Kwa sasa huku mambo mkaa sana, mtu ana haraka zake, anachomeka tu. Dakika mbili tu maji ya moto tayari mtu anaenda zake kuoga, anaendelea na shughuli zake. Sasa bila kupoteza muda, kwa sababu chumba nishakuonyesha hichi cha kulala, naona basi nikakuletea godoro, kwa sababu kuna godoro langu mwanzoni kabisa hapo nilikuwa nalitumia, lakini kwa sasa nililiweka tu ndani, nilikuwa kazi halina. Kwa naona nikakuletea godoro, upumzike kidogo na mimi nitakuwa nimechoka sana.
Asante ndugu yangu, Mungu akujalie sana.
Basi sawa.
Halo mume wangu. Nimeshinda salama, sijui wewe mume wangu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe mume wangu uko umefika salama.
Wow. Ah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mume wangu.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru.